Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tu huu ni wakati mwingine, Jumapili ya leo, Bwana ametupa kibali katika upendo wake ulio mkuu, na ningeweza kukuomba kwa sababu ya kila jambo tunatangulia tu katika hali ambapo ni ya kunyenyekea mbele za Bwana katika njia ambapo ni ya maombi. Utabarikiwa sana. Baba Mungu uliye mkuu, Bwana wa majeshi, wewe ni mtakatifu na umeketi mahali pako pasiri, umetukuka zaidi na umeinuliwa zaidi juu ya kiti chako cha enzi. Sisi ingali tuko katika dunia hii Bwana, tukitafuta uso wako na unatusaidia katika neema na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninaomba utusaidie na kutupa nguvu, ni kwa sababu ya siku ya leo. Ili Bwana uinuliwe ukiwa mahali pako patakatifu katika jina la Yesu. Bariki neno lako, bariki kanisa lako, bariki watu wako katika jina la Yesu. Pokea sifa, ni kwa maana wewe ni Mungu. Asante Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Baba naomba nikushukuru. Amen. Basi kanisa, kwa jina langu ni Apostle James, nampenda Yesu. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu wakati wote napomuita, na sisi tukuona utukufu wake. Nawe pia na njia amekuandalia mawazo yaliyo mema, ukisifu na kunyenyekea na kutafuta uso wake, yeye atakuwa mwaminifu na kwa kila hali atakupigania, ni kwa sababu yeye ni Jehova. Kwa hivyo niko mzima na nimeokoka. Wacha Bwana awabariki sana. Sema amen. Basi siku ya Jumapili ya leo, naomba tu nikaweza kuzungumzia mambo mawili tu kuhusu kupiganiwa na Mungu. Zaidi yote, mambo ya pili ni usiogope wakati Mungu anakuambia atakupigania. Katikati ya mahali tuko ama mambo inapoendelea, watu huwa wanafika kiwango ya kutokujua ama kutokufahamu ni nani anayezungumza na kuambia kanisa, usiogope. Wewe mama umeketi pale, wewe mtoto umeketi pale, wewe mzee na kanisa mzima na hata taifa na dunia mzima, kuna Mungu aliye juu, na akinena neno halimrudii bure, huwa analitimiza wakati unapofaa. Kwa hivyo nikitaka tu tusome maandiko katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wake ni wa 20, na tunaona ya kwamba mfalme mmoja alikuwa anamcha Mungu, lakini adui akaja kwa njia isiyoeleweka. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Bwana alisimama na akamtetea na akampigania. Ni kwa sababu hata leo hii kanisa, mambo inayosimama sisi hatuyawezi, lakini tukisikia sauti ya Mungu vile anavyotupigania tunakuwa washindi. Iwe ni taifa, iwe ni katika boma lako, iwe ni mahali pagani umekwama, Jehova Mungu akisimama akikuambia usiogope, akikuambia vita si yako, wewe simama imara, ukatazama uso wake kwa uaminifu, naye atajidhihirisha akiwa ndiyo Mungu. Basi neno nasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wake ni wa 20, mstari wake mdogo ni wa kwanza hadi mstari wa 3. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Mstari wa pili, wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama, wako katika Hasasoni Tamari, katika Hasasoni Tamari ndiyo Engedi. Mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu Ya watu kufunga katika Yuda yote. Nitaruka nisome mstari wa 14 na mstari wa 15 na mstari wa 15. Neno la Bwana nasema ya kwamba katika mstari wa popo wa 14, ndipo Yahazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. 15, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, naomba ufahamu wa Roho Mtakatifu na ufunuo, ni kwa sababu ya kanisa lako na ni kwa sababu ya taifa na ni kwa sababu ya wafalme na wakuu, ili wakaweza kukutazamia wakati unapowapigania katika jina la Yesu. Bariki neno lako kwa sababu wewe ni Jehova, uinuliwe na utukuke in Jesus name. Mighty God, we pray and believe. Sema amen. Basi siku ya leo neno la Bwana linazungumzia kitu kimoja tu, ya kwamba tusiogope wakati Mungu anatembea, na ya kwamba tusiogope wakati Mungu anatupigania. Ni jambo mzuri kujua ya kwamba ni nani anayeongea alikuambia ya kwamba usiogope. Mambo inakuja kanisa la Bwana, mambo inakuja inaingia katika boma lako, ama inakukuta wewe mwenyewe, lakini kwa kibinadamu na kwa kimawazo ama kwa kimasomo, mambo ufahamu wa mwanadamu, anajaribu awezavyo vile anaweza kupunga jambo ile lisiweze kumufikia. Lakini namshukuru Mungu aliye juu, ni kwa sababu ya maandiko matakatifu anayoyazungumzia kuhusu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Huyo alikuwa ni mfalme katika nchi ya Yuda, Yehoshafati, na maandiko inathibitisha ya kwamba alikuwa anamcha Mungu, ama alikuwa na ufahamu wa Mungu, ama alikuwa anamupenda Mungu. Lakini maandiko inasema jamii kubwa ya Moabu na Waamoni wakatokea ili wapigane Yerusalemu na Yuda yote na Benjamini, na watu wakatokea wakampasha mfalme ya kwamba wanakuja jamii kubwa sana na wanakuja ili kupigana na wewe. Yehoshafati, maandiko inasema wakati alisikia hiyo sauti, Biblia inasema akaogopa, na hata kana kwamba aliogopa, maandiko inasema akanyenyekea na akaingia katika nyumba ya Bwana ili atafute uso wa Bwana. Yaani msaada ni kwa sababu ya adui. Praise Jesus. Ni vyema mimi niko hapa na ni vyema wewe umeketi pale ukaweza kusikia kuna njia ambapo mimi siwezi Mungu asipoingilia kati. Ninamshukuru Mungu sana wakati aliingia katika mahali pale kumlilia Mungu ni kwa sababu ya adui, ama ni kwa sababu jambo limekuja katika taifa lake. Yeye hakuenda katika hali ya kutazamia mahali anaweza toa msaada, ila ni kwa wafalme wenzake, majirani, ila ni kwa maneiba, ila kwa serikali yake aliyokuwa akitawala, bali maandiko inasema akatangaza mbio ya kufunga na kuomba, ni kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yamesimama mbele zake. Oh my God, ni vyema kanisa la Bwana na taifa lote linalosikia sauti ya Mungu na wakubwa mahali popote wamesimama, msaada wetu Hatuwezi jambo lolote asipoingilia kati, na ndipo Mungu wetu asimame na achilie msaada wake. Itabidi nasi tuchukue jukumu la kunyenyekea mbele zake. Leo hii mambo imekuba katika dunia mzima. Oh my God, Bwana amesimama na kunyamaza. Pengine anangojea wewe unyenyekee, pengine anangojea uangalie uwezo wake na ukuu wake, vile anavyokuja akupiganie. Lakini kwa sababu ya kutokujua, tunatafuta msaada mahali pengine ambapo hakuna msaada. Jina la Bwana likapewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mstari wa 14 na 15. Kila mahali mambo inapokuja, Mungu huwa anahurumia watu wake sana, na Mungu huwa anatuma watio mafuta, yaani mtu wa Mungu, mtu anaokubalika wakati hali imebadilika, iwe ni katika magonjwa, iwe ni katika njaa, iwe ni katika upanga wa adui, Jehova Mungu anakuana na njia yake ya kipekee. Akamwambia Isaia mlango wa 55 ya kwamba mawazo ya mwanadamu na mawazo ya Mungu aliye juu zaidi ni kama mbingu na nchi. Njia za mwanadamu na njia za Mungu aliye juu ni kama mbingu vile zimeachana na nchi. Kwa hivyo vile unavyofikiria hivyo sivyo Mungu anavyofikiria. Vile Kenya inavyowaza saa hii, Jehova Mungu amesimama na kutazama, ni kwa sababu ako na njia yake ya kipekee. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii Hasani anasimama katika hali ya mkutano na akasema jambo moja: sikia wewe Yerusalemu, na usikie wewe Yuda na Benjamini yote, na hata wewe mfalme Yehoshafati rakababoshaya. Jehova Mungu asema hivi, vita si yako, usiogope. Nami nataka nikuambie hivi, ndiyo kuna kuugua na kuna mambo mengi yametokea, lakini Mungu amesimama akuangalie, ukaweza kumtazamia na kuangalia mbingu rekemomosha msaada mahali popote utakapotoka, si mahali pengine bali ni katika uso wa Bwana. Sema amen. Vita si yako wewe Yehoshafati, vita si yako wewe Yerusalemu, vita si yako wewe Yuda na hata Benjamini na mahali popote muko katika Israeli, bali vita ni za Bwana Mungu aliye juu. Mfalme wakati aliposikia sauti hiyo na vile alivyoelekeshwa na mtu wa Mungu, ni vyema tuchukue jukumu. Hatukataa, kuna hekima Bwana amepea, lakini hata kama iko, kuna kunyenyekea. Hata kama kuna kunyenyekea, kuna kumkaribia Mungu, kuna kumuuliza njia hii wapi, tumefanya nini, ni nini tumeinukiwa. Jehova Mungu atapeana suluhisho. Tusome katika kitabu cha Kutoka, in the name of Jesus. Tuone mtumishi wa Bwana vile aliambiwa na Bwana. Neno katika kitabu cha Kutoka mlango wake ni wa 14, mstari wake mdogo ni wa 13 na mstari mdogo wa 14. Maandiko yanasema hivi, Kutoka 14 mstari wa 13 na mstari wa 14. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mukauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamutawaona tena milele. 14 Bwana atawapigania ninyi, nanyi mutanyamaza kimya. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mahali watu wamefika ni kama Kumjaribu Mungu, na ndipo dhambi imezidi katika uso wa dunia. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waamuzi, ukisoma mlango wa 7, vile wana wa Israeli waligeuka na kuacha njia za Mungu, Mungu akawatazama na akaangalia mahali amewatoa katika shida na katika mikononi ya waadui. Bwana akawaachilia mikononi ya Wamidiani miaka 7. Leo hii dunia mzima tukitazama katika maruninga, katika sauti zinazofanya watu wasikie sauti za mataifa, kuna mambo yanayozungumziwa. Iwe kumekucha asubuhi, iwe kumeingia jioni, mpaka shetani ameingiza watu uoga usioeleweka, ni uoga wa aina gani? Lakini namshukuru Mungu, Danieli anasema wale wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makubwa. Sema amen. Musa akasimama katikati ya bahari, wakati bahari lilikuwa mbele zao, Farao naye ako nyuma yao. Wana wa Israeli walikuwa wameona matendo ya Mungu katika nchi ya Misri, wakaanza kunung'unika, wakaacha kuogopa. Wale walikuwa wameona giza, walikuwa wameona mvua ya mawe, walikuwa wameona nzige, walikuwa wameona maji ikiwa damu, hawakuona Mungu tena, bali waliacha kunung'unika mbele zake. Kenya today now, watu wanajiuliza ni nini tumefanya, bali Musa akawatazama akawaambia, sikieni leo hii enyi watu wa Israeli, msinung'unike. Huyu adui unaomuona hautamuona kamwe, ni kwa sababu aliye juu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Shangilia Bwana Yesu. Ni vyema tufahamu ni nani huu tunaomtazama, ni nani huu tunaokaribia. Maandiko inasema ni moto, lakini kwa sababu ya ubinadamu, kwa hekima ya binadamu, kwa maarifa ya binadamu, tunakosa kumuhusisha Mungu, naye Bwana ananyamaza akiwa mahali pake patakatifu, anaangalia kuhangaika kwako, anaangalia kusononeka kwako, na anakuambia usiogope. Kanisa la Bwana Yesu, ni vyema tumtumainie Bwana aliye juu zaidi. Kenya today now, ni vyema tumtazame Mungu. Ndiyo, mimi sikatai kuna ghadhabu, kama iko kuna suluhisho katika mkono wa Bwana. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ushindi katika mkono wa Bwana. Kanisa, tutafanya nini siku ya leo? Watumishi wa Mungu watio mafuta. Musa alikuwa ameona Mungu, Israeli alikuwa ameona Mungu. Farao akiwafuata alikuwa ameona watoto wa kuzaliwa wa kwanza wameangamia. Kwa hivyo atakifuata pale ni shingo ngumu, pengine mambo inakuja, kanisa limekosa kusimama, taifa limekosa kusimama, lakini Mungu anatuambia leo hii, nitawapigania nawe utanyamaza kimya. Kwa hivyo ni vyema kanisa tukaweza kufikiria jambo la kunyenyekea. Si wakati wa watu waliotoka kule Misri walipita katika ng'ambo ya bahari pamoja na wana wa Israeli, na hata leo hii hawawezi wakamwamini Mungu. Ni kwa sababu hawakuwa wana wa Israeli, lakini kwa sababu ya kuogopa walijiingiza katikati yao na wakavuka katika mahali pale. Sasa inakuwa ni manunguniko, moto wa manunguniko tangia asubuhi, hata watumishi wa wananungunika, lakini hauoni uso wa Bwana. Ghadhabu ya Mungu inazidi. Sikia sauti vile iliambia Yehoshafati, leo hii Bwana amesikia maombi, lakini nakuambia usiogope jamii kubwa. Nami nakuambia ndio, nikajua ya kwamba unamjua kuna Mungu na ya mambo imesimama katika taifa na ng'ambo Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana likainuliwe sana. Kanisa si wakati wa kunung'unika, ni wakati wa kunyenyekea mbele za Bwana. Ni wakati mti wa mafuta asimame kwa uaminifu na kwa haki, ili judgment itoke kwa Bwana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Maombolezo, Mungu wetu kama si huruma zake hatuwezi tukaishi, lakini kwa sababu ya wingi wa huruma zake ndipo hatuangamii. Hizo huruma hata siku ya leo, vile alihurumia watu, hata leo hii anawatazama. Kwa hivyo Kenya na kanisa la Kenya na watiwa mafuta wa Mungu wanaotazama uso wa Mungu, ni wakati wako sasa wa kumtazama aliye juu. Yeye atazungumza na wewe, na yeye atakupa suluhisho, na yeye mwenyewe anakuambia usiogope, ni kwa sababu atakupigania, nawe utanyamaza kimya, ni kwa sababu kuna Mungu aliye juu. Shangilia Bwana Yesu, ni kwa sababu Bwana anatenda. Nataka nikusomee mstari wa mwisho katika kitabu cha Kumbukumbu, mlango wa mwisho, rababasha, kitabu ya mwisho tu, kisha baadaye tuombe. Tusome katika Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza, mstari wake mdogo ni wa 29. Neno nasema hivi 29. 29. Neno nasema hivi, Kumbukumbu la Torati mlango wake ni wa kwanza, mstari wake mdogo ni wa 29. Ndipo nikawaambieni, msifanye hofu wala msiwache. Jina la Bwana likapewe sifa. Huyu ni Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, vile walivyotembea katika safari katika jangwa, lakini kwa sababu alikuwa ameona uwezo na nguvu na mamlaka za Mungu, adui akisimama mbele zake, iwe ni magonjwa, alikuwa anahimiza wale watu na waambia hata leo hii, msiwaze ndani ya mioyo yenu, wala msihofu katika ndani ya mioyo yenu, wala mawazo yenu yasitekwe nyara. Yaani tutafanya na nini? Ama tutatoa msaada wapi? Jambo kama hii likiwa limesimama mbele zetu, mimi naomba tu ni kwa sababu kuna Jehova na anatutazama na anatuhurumia na anatupenda. Wacheni tumugeukie kwa uaminifu na kwa haki. Si wakati wa kulaumiana, si wakati wa kusema serikali imefanya hivi, si wakati wa kusema kanisa limefanya hivi. Hapana, tusihofu mioyo yetu, wala tusiwaze mabaya, wala tusiombe msaada katika miungu mingine. Tumtazame aliye juu, aliyemwambia Yehoshafati, usiogope, vita si yako. Aliyeambia Musa, ambia watu hawa, huyu adui anayemuona hatamuona tena. Kuna Mungu mponyaji na yeye hagonjekagi. Hakuna siku atakapohofu, kwa maana is a mighty God. Akiponya ameponya, akiondoa ghadhabu ameondoa. Watu wanalia korona, lakini Bwana anashindwa kuachilia mvua. Tofautisha hizo hesabu, uone mawazo yake haisugusiki, na kama haisugusiki, hivyo ndivyo ukuu wake ulivyo, hauwezi ukaupima, na kama hauwezi kuupima vile atakavyokuponya hauwezi ukaelewa. Shangilia Bwana Yesu, ni kwa sababu kuna Mungu. Kwa hivyo kanisa, ujumbe wa siku ya leo, Roho wa Bwana akinena na kanisa na akinongea na taifa. Kanisa, Jumapili hii ni vyema uingie katika mahali na ujihoji katika ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu amesimama ili akupiganie. Tusinung'unike kwa sababu ya mataifa vile kunavyoendelea. Hapana, tumuangalie Jehova, huruma zake hatutaangamia. Amejaa upendo na amejaa uaminifu. Bwana awabariki sana. Wacheni tuombe, na ikiwa kuna mtu ataokoka, basi wakati wake, in the name of Jesus. Kanisa tusimame tuombe, ni kwa sababu kuna Mungu aliye juu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea heshima in the name of Jesus. Baba wetu wa mbinguni, ni asante kwa sababu ya sauti yako, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya taifa, kwa sababu ya viongozi, kwa sababu ya serikali.
Wafalme Jehova, mahali popote walio katika dunia mzima, wacha ukawatembelea, wacha ukawatia hofu, wacha ukawanenea mwana wa Mungu, wakaona uwezo wako, ya kwamba wewe ndio unafukusana. Wakati adui anaposimama, unajidhihirisha ya kwamba wewe ndio Mungu. Yehoshafati alimpigania akaona uwezo wako, ukampigania Eliya akaona uwezo wako Mungu. Ndipo na siku ya leo katikati ya Kenya, simama kwa sababu ya kanisa, simama kwa sababu ya taifa, simama kwa sababu ya viongozi. Jehova, upigane kwa sababu ya janga hili, nao watakutukuza na watakuinua na watasema you are mighty God. Katika jina la Yesu uinuliwe na uheshimiwe, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Baba, tunaomba na kushukuru, sema amen. God bless you so much. Bwana awabariki na asije na kuwatendea mema, mkizidi na kunyenyekea na kumtafuta. Amen.